فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Ni ipi hukumu ya mwanaume ambaye hatunzi familia hali ya kuwa uwezo anao? Uwezo anao, nayo maduka, nayo biashara na nini, lakini hatunzi familia. Hukumu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemruhusu mwanamke ambaye anaona uchumi upo lakini mume hatoi kwa ajili ya familia, mwanamke achukue kiasi cha kuweza kuendeshea familia, achukue mchele, achukue maharage, achukue vitu apike kwa ajili ya familia, kwa sababu imethibitika katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alilalamikiwa na mama mmoja kwamba mume wangu ana biashara kubwa lakini hatunzi familia. Mtume akamwambia khudhi ma yakfiki wa uladi, kachukue mwenyewe kinachokutosha wewe na familia yako, huo sio wizi. Umeelewa jamani? Lakini narudi pale kwamba jamani, familia hii ambayo ni mke na watoto, hii ni ya kwako, usinyanyase, usiifanye wakatamani ufe, angalau hizo pesa wajue namna gani namna ya kutumia. Pesa ipo nyingi, naona magari yanaingia na kutoka na kwenda mikoani, watu wanakula ugali dagaa kila siku. Wanaweza wakatabasamu, mzee kama atakufa tunagawana, tunaishi vizuri. Sasa akifika huko, hii si hatari jamani? Tuwe waadilifu katika familia. Kumbuka, kutunza familia ni ibada. Kutunza familia ni ibada kubwa, ibada kubwa sana. Na watoto wako kama hawajala na kufurahi kwako kutokana na mkono wako wewe, unataka wale na kufurahi wapi? Tuwe waadilifu. Familia hizi ni zetu, zinanasibika kwetu sisi. Hii ni familia ya fulani, tuzitunze zifurahi. Umeeleweka jamani?
Naam. Shekhe, hapo hapo labda huyu mwanamke akichukua hicho chakula kinachomtosheza yeye na wanaye, mwanamke akigundua kwamba kimechukuliwa chakula anaangukia kipigo mwanamke, inakuwaje hapo?
Anauliza shekhe hapa kwamba ikiwa mwanamke akaamua kuchukua kiasi kinachomtosha yeye na wanawe, alafu mume akajua, alafu kikawa pale nyumbani hapatoshi, kikawa ni kipigo, mwanamke afanyeje? Ipo haja ya mwanamume kwa namna hii kuitiwa shekhe akapewa mawaidha na kuelezwa umuhimu wa kutunza familia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa nimekuja na swali dume. Hili swali dume la kweli. Sisi tunafahamu katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, pengine ni sisi tunafanya haya masuala ya dini. Watu wasiopenda ufanye dini hawafurahii matokeo mazuri haya. Wamefanya fitna mbalimbali, sihiri, hasadi, wanaona una survive, yani dawa inaendelea, majitima yanafanyika, vituo vya mayatima vinaanzishwa, wanachukua jambo zito, wanakutuhumu ugaidi. Natumia neno hilo vizuri tu, kwa nia nzuri tu. Kila vilivyo utachukuliwa na watu wanaojulikana au utachukuliwa na watu wasiojulikana. Mpaka hapo nimeeleweka. Kwa hiyo mke hajui uko wapi, watoto hajui uko wapi, mama na baba hajui uko wapi, wajomba na mashangazi hajui uko wapi. Wanakaa mwaka, miaka miwili, mpaka inafikia miaka 8. Jamani, ni tukio la kweli. Naongea tukio la nini? La kweli. Lakini mama yule akafanya subira, akazichunga mali za mumewe, kuna biashara, akasomesha watoto, watoto wa mke mwenzie wakasoma na watoto wake wanasoma, na kumewekwa nyumba, kumewekwa na magari. Sasa imefikia mahali kashirikisha makadhi au mamufti, wanamwambia subiri, tutaulizia vyombo vya usalama, subiri, tutaulizia mwenyekiti wa kijiji, subiri. Majibu yamekuwa ni hayo mpaka mwisho. Sasa anambia bwana, Kila vilivyo huyu mama utakuwa hayuko duniani, lakini huna sasa wa kukupa uthibitisho kwamba hayuko duniani. Sasa si alichukuliwa na watu wasiojulikana, si alichukuliwa? Sasa huyu mwanamke huyu, sasa huyu mama huyu dada huyu ataka sheria hii yetu ya Kiislamu impe hukumu, afanyeje sasa awe huru? Kama kukitokea mume mwingine awe huru kuolewa, au hana haja mwenyewe amejipumzisha sawa, lakini pana mali sasa zinaendelea kujiendesha zile mali, pana wazazi, pana na watoto. Hili ndugu zangu hapa nimelileta mahali pake. Sisi kule kwetu ambiwa kuna makadhi wa wilaya, wa mikoa na nini, lakini mimi limenigusa mimi. Kwa hiyo hii fatwa ikitoka hii ndio nitakalo kwenda kuifanyia kazi kuhusu huyu mkaza mwanangu ambaye mwanangu kapotea mwaka huu ni wa 9, isemekana kachukuliwa na watu wasiojulikana. Jamani, hili swali dume sio dume?
Dume.
Mufti Kadhi, naomba unisaidie, mwanangu amejichunga na heshima zote na adabu zote, lakini tunataka tumsaidie sasa awe huru. Na sasa tukisema sasa kisha kufa tutafanya 40 au 80 au tutafanyaje? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Toi, wewe nini kinajiri kwenye kichwa chako?
Kinachojiri kweli kwamba huyu bwana hayupo duniani, ila sina evidence, sina ushahidi wa kuiambia familia, kumwambia mke wangu na ndugu zangu bwana mtoto ameshakufa, sina ushahidi. Au kumwambia mkaza mwanangu mumeo kafa, sina ushahidi. Au wajukuu zangu wengine washapata na degree, baba yao alipotea, mimi nisimama kuwapeleka shuleni, vyuoni, wengine wanakaribia kuolewa, wengine wanakaribia kuoa. Sasa akili yangu inaniambia huyu mtu hayuko duniani, kwa sababu sasa yuko kona gani? Yuko hospitali gani au gereza gani? Na huko kila juhudi zimefanyika za kupata taarifa mbalimbali, na kuna ofisi moja kubwa sihitaji, nilivyokuwa nafuatilia kuuliza kama mzee, fanya shughuli zako ili itakukosti kunikosti, kwamba na mimi naweza nikapotea nikachukuliwa na watu ambao hawajulikani. Asalamu alaykum.
Kwa ufupi ashajibu mwenyewe. Ndio. Kashasema kwamba kinachojiri ndani ya kichwa chake ni kwamba ameshafanya nini? Ameshafariki. Na ni wengi. Na jana hotuba yangu nilipokuwa nazungumza fitna inayosababishwa na ulimi ambao tunakuwa nazo sisi wenyewe Waislamu ndio zinazotukosti. Waislamu sisi hatudhuriwi na wasiokuwa Waislamu. Waislamu sisi wenyewe ndio tunaodhuriana. Sisi wenyewe ndio tunaodhuriana. Ukionekana wewe unaweza ukaeleweka, unakwenda unasema uongo na nini, mtu anadhuriwa khalas. Na wapo wengi ambao hili limewakuta, na mabinti wale wameamua kuolewa na wana watoto wengine kwa waume wengine. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu yake. Sasa je, ukihukumu kwamba anashakufa tuanze kulia leo? Eh?
Ni swali hilo.
Na je, kama tutahukumu ashakufa ndo akae eda?
Swali hilo.
Ndio elimu ifanye kazi hapo.
Shekhe, si Ibrahimu
Tulia, tulia. Hajauliza swali.
Huyu kama itabainika kwamba umeamua kuwa ameshakufa hakai eda, kwa sababu tayari ameshakaa muda mrefu zaidi ya eda.
Miaka 9.
Na kitakachofanyika ni kitu kimoja tu, utaratibu wa ugawaji wa mirathi kwa familia yake. Familia ni wale close relatives ambao ni wazazi wake na watoto wake na mke wake. Yawe katika system kama hiyo, na ikiwezekana ofisi ya kadhi ihusike kutoa hukumu ya kimaandishi kwamba familia X tumehukumu kwamba huyu mtu hayupo duniani kwa sababu amepotea tangu tarehe fulani mwezi fulani mpaka sasa hivi tunaandika barua hii, hajulikani mahala alipo. Kwa hiyo tunahukumu kwamba hayupo duniani, kwa hiyo mali zake zigawe kwa warithi wake na mke wake anaweza akaolewa. Hii ni tahadhari ya kumbukumbu tu kwamba akija kupatikana fatwa nyingine itafuata. Je, bibie arudie kwa mke wake, mume wake wa zamani au aendelee kwa mume wake mpya? Jibu hili litajibiwa siku ile akipatikana, hatiwezi kujibu leo. Sawa?
Naam.
Tumejibu la kwanza lile A kwamba hukumu yake amekufa.
Asante.
Naam.
Kuna lingine limefanana na hilo hilo tu.
Wanauliza.
Naam.
Eda.
Hakai eda. Kwa miaka 9 hakai eda.
Naam.
Ni kitendo cha kinyama sana. Hebu tusikilize swali dume, swali dume kutoka kwa kina mama. Wanasema khulu kama sheria inavyosema inafaa kurudisha mahari. Mahari hayo yanarudishwa kwa muda gani? Anaruhusiwa kisheria kumwozesha binti yake kwa mume ambaye binti huyu hamridhii. Umeeleweka vizuri? La tatu limenishinda kuelewa. Kisomo cha sheria hakizidi nini na kinastahiki kuwa na nini? Mimi hapa sikuelewa.
Mambo ya rukia, mambo ya rukia.
Mambo ya rukia hayo.
Sasa hili tuliache la tatu, tujibu mawili. Watu wawili kisheria, watu wawili kisheria katika sheria ya Uislamu wanayo haki ya kumlazimisha binti ambaye ni bikira kuolewa na mume ambao wamemridhia wao kisheria. Watu wawili tu katika sheria wanaruhusiwa kumlazimisha binti bikira kuolewa na mwanaume ambaye wao wameridhika naye. Watu hao ni baba mzazi peke yake na baba mzaa baba mzazi peke yake.
Yaani babu.
Yaani babu.
Babu. Umeeleweka?
Mama hayumo.
Takbir.
Mama hayumo.
Mama hayumo.
Na nyanya pia hayumo.
Umeeleweka jamani hilo swali?
Sana.
Sheria imewapa watu wawili hao kwamba binti bikira hajajua namna ya kuchagua mume au mume aliye bora ni yupi au familia iliyo bora ni ipi, hasa anapokuwa bado ni mdogo, miaka 14, 18. Baba anayo haki ya kumchagulia mwanamume anayefaa katika familia inayofaa, ambayo nahisi kwamba hiyo familia